Unajulikana kuwa ugonjwa wa aibu. Wanawake wengi wanaougua fistula hujitenga kando na mara nyingi hukumbwa na msongo wa mawazo kutokana na ugonjwa huo. Dunia inapoadhimisha siku ya kudhibiti ugonjwa wa fistula, ufahamu kuhusu ugonjwa huu utasaidia kuhamasisha wanawake haswa walio mashinani kutafuta huduma za afya. Kwa sasa Kenya inakumbwa na uhaba wa madaktari wa upasuaji wa fistula, huku visa vingi vya fistula vikikosa kupata suluhu. Fistula ni ugonjwa ambao husababisha shimo kubwa kati ya njia ya uzazi na njia ya mkojo unaotokana na mama kuwa na uchungu wa muda mrefu bila matibabu. Mwanahabari wetu Beldin Waliaula na taarifa hiyo.
Victoria Wanjiru ana umri wa miaka 23 na ni mama ya mtoto mmoja. Alijipata na dalili za ugonjwa wa fistula baada ya kujifungua mwanawe akiwa na miaka 19. Hangeweza kujizuia kwenda haja, iwe haja ndogo au kubwa.
Delivery, I had a tear na nikakuwa stitched na nikaambiwa niende nikalie maji ya chumvi. So nikiwa kwenye hiyo maji ya chumvi ndio nikarealize kuna vitu zinatoka literally out of my vagina and I had to pull them back in. Kenye ilikuwa inatoka ni hizo bladder, uterus na rectum ndio zilikuwa zinatoka. So hiyo ni after nimepata mtoi, hizo organs ndio zinatoka sasa, zinatoka nje mpaka nazisukuma ndani.
Baada ya hilo ikawa safari ndefu ya kutafuta matibabu kutoka hospitali moja hadi nyingine, ambapo alifanyiwa upasuaji ili kurekebisha hali aliyokuwemo. Alishindwa kuzuia haja licha ya kuwa na hiyo dhamira.
Unaenda choo gani na unasimama unapata umejiendea choo. Mimi hata watu wangekuja kuona mtoto ati venye unazaanga, watu wanakuja ati hey, tumekuja kuona mtoto. Juu watatoka hapo na story, juu unanuka. Unanuka masusu, unanuka mapupu, una bleed. Yaani ni ngumu tu.
Aliishi kwa hofu na msongo wa mawazo ulimwandama kila uchao, huku ada za matibabu zikiwa ghali mno. Baadaye alianza kujitenga kwa kukosa kujidhamini.
Kwa matatu unaona unapanda gari, watu wanashuka. Unaenda kuingia gari ingine, makanga na kutoa. Yaani kila mtu anakutoroka tu juu unanuka. Alafu watu wanaona tu ni kama hygiene, ni kama we ni mchafu, lakini we ni mgonjwa. Na by then singeweza afford nini hizi diaper za watu wazima juu mtoi pia ndio huyo. Yaani ilikuwa tu hiyo stigma ilikuja nayo na hizo vitu mpaka wa leo hata sipendangi kumingle na watu sana. Kuna venye vitu tu haziwezi rudi venye zilikuwa 100%, like the cervix and all haziko venye zinafaa kukua kawaida. And still as I leak urine, so I have to wear a pad nikienda mahali mbali na home.
Sharon Korir ni wakili na mama ya watoto wawili. Alipatikana na fistula ya uzazi. Ugonjwa wa fistula ya uzazi wapata wanawake wengi wakati wa kujifungua, haswa wale wanaojifungua wakiwa na umri mdogo, pamoja na kukosa msaada stahiki wakati wa shughuli hiyo. Ugonjwa huu husababisha mwanamke ashindwe kujizuia haja ndogo ama kubwa.
When we were bonding with the baby in my bedroom, I realized the discharge is smelly. The discharge is not normal like my first baby. And at the same time, stool is coming out of my vagina. Yeah. And urine is also coming off, endlessly.
Kwa bahati nzuri kulikuwepo na kambi ya kutoa huduma ya fistula katika hospitali ya Kenyatta ambako alipata usaidizi. Utaratibu wa kupona ulichukua takriban miezi 9. Kwa sasa amepona kutokana na ugonjwa huo na amekuwa mwanaharakati wa kutetea maslahi ya wanawake wanaougua fistula kupitia shirika lake la Save a Woman Foundation.
Fistula doesn't have policies, you don't have legislation that goes around fistula. So there are gaps. So once you don't have a legislation to run to, you don't have, we have a backup plan in terms of the law. So yes, we need a legal framework that will support these women.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, takriban wanawake kati ya 50,000 hadi 100,000 hutambuliwa kuwa na ugonjwa wa fistula barani Afrika na bara Asia. Hapa nchini takriban wanawake 3,000 huugua fistula kila mwaka, huku zaidi ya wanawake 30,000 nchini hawajapokea matibabu ya ugonjwa huo. Daktari Charlotte Pole anasema kwa mara nyingi ugonjwa wa fistula hujitokeza wakati wa kujifungua.
So the head of the baby gets obstructed Yeah, and so it presses against the bony pelvis, the bone of the mother's pelvis, and there is some tissue in between, usually a bit of the bladder and the vagina. So because of that pressure, the tissue around there is going to die with time. And when it dies, a fistula is created.
Daktari Poli anasema kuwa wanawake wanaopata ugumu wa kujifungua wapewe huduma ya haraka na wahudumu wa afya ili kuzuia matatizo mengine kuibuka baadaye.
If it's a large fistula, meaning there was extensive tissue damage, then it's very likely that it would not close just by continuous urine drainage and bypassing the fistula area. So surgery would be the only solution.
Anasema kwa sasa Kenya ina madaktari 11 pekee wanaoshughulika na kufanya upasuaji wa fistula na watoshelezi kuwahudumia idadi kubwa ya wanawake ambao wana tatizo hili.
Possibly the cases being repaired would range between 900 to maybe 1,500 in a year, depending. Depending also now that we have COVID, of course, women are not going to hospital. I believe we are going to have a bigger backlog because of that.
Dunia inapoadhimisha siku ya kudhibiti ugonjwa wa fistula, ugonjwa huu unaweza kuzuiwa pakubwa iwapo mimba za mapema zitazuiwa na wanawake wajawazito watapokea huduma za afya mapema. Ugonjwa wa fistula waweza kuzuiwa na kutibiwa. Beldeen Waliaula, KTN News.
Barabara kabisa. Beldeen Olola, shukran sana kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tumefika tamati ya KTN leo wikendi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva na kutakia usiku mwanana. Kwaheri.